Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameyasema hayo alipokuwa akizindua kitabu cha hayati Edward Moringe Sokoine aliyekuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amesema Sokoine vyeo vilimfuata yeye mwenyewe kutokana na utendaji wake wa kazi, lakini vijana wa sasa wanavifuata vyeo kuliko hata utendaji wao wa kazi.
Serikali. Mwisho kabisa, niwatake vijana wote wa Tanzania, hususan viongozi vijana kutoka vyama vyote vya siasa, kuhakikisha wanajipatia nakala ya kitabu hiki na kuisoma kwa mazingatio makubwa. Ndani ya kitabu hiki kuna mafunzo makubwa sana kwa wale wote tunaojinasibu kuwa ni Watanzania. Tusome kitabu hiki.
Kwa upande wake, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Philip Isdor Mpango amewaomba viongozi waliopo hai kurahisisha uandishi wa tawasifu zao wakiwa hai ili kusitokee changamoto kama walioipata.
Nirudie moja likiambatana na ombi. Mheshimiwa Rais, uandishi wa tawasifu baada ya kiongozi kufariki ni mgumu sana na unatokana na ukweli kwamba baadhi ya taarifa binafsi zisizoandikwa sio rahisi wengine kuzifahamu. Lakini pia kwa kuwa ni miongo minne tangu Edward Sokoine alipofariki, watu wengi waliomfahamu kwa karibu nao pia wametangulia mbele ya haki, na hata wengine waliobaki pengine kumbukumbu sio sahihi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, ninawaomba viongozi ambao Mungu amewaruzuku uhai hadi sasa wajitahidi kuandika tawasifu wakingali hai.
Alikuwa kiongozi wa kipekee ambaye alijitoa kwa dhati kuwatumikia Watanzania, akiongoza kwa maadili mema, busara, hekima na maono ya kizalendo ya kujenga taifa letu lenye usawa, maendeleo na haki kwa watu wote.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa taasisi ya uongozi Kadari Singo amemwomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa idhini ya uanzishwaji kuandikwa kwa tawasifu yake.
Tunaendelea na ukusanyaji taarifa mbalimbali kwa ajili ya uandishi wa kitabu cha hayati Rashid Mfaume Kawawa aliyeshikilia nyadhifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati tunayafurahia matokeo chanya ya programu hii kwa kuzindua kitabu cha hayati Edward Moringe Sokoine, ni matumaini yetu kuwa hata wewe Mheshimiwa Rais utakapomaliza muda wako utaruhusu mchakato wa kukusanya taarifa na kuandaa kitabu chako uanze, ili vizazi vya sasa na baadaye waweze kujifunza kupitia uongozi wako. Tunaamini kuwa tuna kumbukumbu nyingi.
Lisungu David Kambona, Zanzibar Cable Television, Dar es Salaam.